Akienda kanisani anamwona dada yake hapo mzuri, anamcha Mungu viwango, lakini anapeleleza, anaambiwa ana mtoto. Ndio unasikia ana mtoto. Jamani, ana mtoto ilikuwa nyuma, kajikwaa, mambo yameharibika, lakini karudi kwa Bwana, kasimama vizuri. Wao wanang'ang'ania, sitaki binti mwenye mtoto. Ninyi mnaangalia, si wasomi ninyi, hampimi. Hao wasiokuwa na watoto sio kwamba wako salama kama hawana Mungu, wanatumia P2. Nendeni ukapituliwe. Leo wadada wengi unaona kwamba hawana vitumbo, mpaka sisi wachungaji tunafurahi, binti zangu wanamvumilia Bwana. Wapi bwana, vitumbo viko ndani kwa ajili ya P2. Wanasaga mayai yote kwa P2, ngoja kesho waolewe. Ndiyo shughuli yote inafanyika waterproof. Watoto hakuna. Oh, Mungu akita hakuna, P2 imepindua. Kwa hiyo using'ang'anie hapo. Bwana akikuonyesha na mtoto mwenzio kajikwaa dada yako kule, we una madhambi mengi na wewe si bikira. Chukua dada yako katulie. Tena huyu ndio mzuri, kajuta sana kwa ajili ya kwa nini nikaenda mpaka nikatungikwa mimba. Huyu akija anakubeba kweli kweli, kwamba pamoja na makosa yangu na picha cha mtu mwingine kiko hapa, ananiita baby. Huyo mwanangu atakulisha kitumbo kitatoka kuliko cha kwangu. Uanze kugombana na madaktari. Maana amejifunza. Sasa tunapoomba, tunapomtafuta Bwana, na nyinyi tusaidieni, tuwe pamoja, tuwe na mwelekeo.